Uhakikishe mgongo wako umeingia ndani kama hivi. Unauingizaje ndani? Ni lazima ukae hapa mwishoni kwenye kiti, halafu ukikaze kifua kwenda juu hapa mbele hapa, utaona tumbo limeingia ndani, halafu mgongo umeenda huku. Pepo la mgongo ni mechanical disorder hiyo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ule mpangilio ambao Mwenyezi Mungu alisuka hapa umeishi maisha ambayo yameuvuruga, pamepanguka my friend, wala hakuna kidonge chenye uwezo wa kupapanga. Ndio maana vidonge haviwezi kufyatua pepo la mgongo. Kwa ukitaka kufanya management ya kufyatua hilo pepo my friend, ni lazima uhakikishe unapapanga hapa, unapapanga my friend, halafu unakula kwa kuzingatia kanuni kama hii ya effective diet, ili ikakupiga protini, ikupiga vitamini na madini ambayo ni muhimu kwa ajili ya regeneration, kuota upya na ukarabati my friend. Njia za kurudisha huu mpangilio wa kimungu hapa my friend ni mbili tu. Ya kwanza uende wakufanyie ka operation wapapange hapa, alafu na nyingine uje hapa kwenye kliniki ya kimungu tukuelekeze namna ya kushughulisha mgongo wako hapa ili pajipange. Kwa kama unakula vizuri, oh my friend, utakuwa unaona tu siku hizi na mimi nasinzia vizuri. Tunafanyaje sasa? Kwa kiti kama hiki, kaa huku mwishoni, uhakikishe mgongo wako umeingia ndani kama hivi. Unauingizaje ndani? Ni lazima ukae hapa mwishoni kwenye kiti, halafu upandishe kifua hapa, ukikaze kifua kwenda juu hapa mbele hapa, utaona tumbo limeingia ndani, halafu mgongo umeenda huku. Yaani ukishaenda tu hapa mgongo, mwanzo unaweza ukasikia tu maumivu kidogo mwanzoni, lakini ukiweza kufika hapa tayari ndio unakuwa umefika kwenye ile S curvature ya mgongo wako sasa. Na ukiwa hapa hakuna cha pepo la maumivu. Kwa hiyo tunapanyoshaje sasa? Unachukua vya hivi, kama huna tafuta ile makopo ya maji madogo, jaza mchanga, kama hata kamoja hivi. Hii ndio anatomical position, sio hivi, hivi, mikono iwe hivi, halafu unakusanya miguu hapa kwa pamoja. Then angalia hapa nilivyo, nataka uninyoshe mikono kupitia nyuma ya kichwa, sio hapa mbele. Pitishia huku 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 hapa, halafu ujilazimishe unyoshe kabisa, unyoke hivi. Hapa nimenyosha hapa, nasikia kamgongo kamenyoka, misuli yote ya humo tumboni, mbavu zote zimenyoka. Kwa kadri mimi unavyo move hapa my friend, ndio pingili hapo zinajipanga sasa. One, two, na ukishusha ushushe vizuri, unaweza ukaongeza speed. One, two, three. Wewe unaenda awamu unazotaka mpaka kajasho kaje. Fanya asubuhi, mchana na jioni hivi my friend. Tuko hapa Msilo Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania. Ofisi yetu nyingine iko pale Dar es Salaam, Manzese Tip Top, Usange House, ghorofa ya pili. My friend, stay healthy, be productive.